Madam, nikiwa nawe hapa ndani ya boti hili katikati ya upepo mwanana wa bahari, nikiutazama uzuri wako na urembo wako, siishiwi na hamu, nazidi kukuona mpya madam. Unajua nini? Oh, natamani safari yetu isiishe. You know why? Sio kwa sababu ya hii yacht, bali ni kwa sababu ya uwepo wako. Yaani ukinitazama na macho yako ni kama moto unaonichoma taratibu bila kuniunguza.
Chuo kizima mimi mademu wengi wananipenda sana na sijui kwa nini wananipenda.
Au kutokana na jina lako Kipara Chaiva au hey, wanapagawa.
Itakuwa issue ni muonekano, sio jina. Unajua sisi wenye muonekano mzuri sana, mademu wakituona huwa wanapagawa sana. Na ukija kuangalia watu wenye rangi kama yangu, muonekano kama wangu ni wachache sana. Mambo mrembo, najua unachokitafuta, ila before sijakwambia wapi kilipo, tikisa kichwa kidogo kama ishara ya kukubali. Unayemtafuta yupo chini, anakula chakula kibichi chenye maganda ndani yake. Nimeshaharibu hapa, ngoja tuone matokeo yatakavyokuwa.
Nakupenda sana madam, na najihisi mwanaume wa pekee sana kukumiliki, kumiliki huba lako.
Nakupenda pia. Alafu unajua nini Kai? Yaani mwenzio kila nikiingia darasani kufundisha, nikikuona tu napoteza mwelekeo kabisa, unanichanganya.
Wow, really?
Yeah.
Hata mimi pia nikikuona concentration yangu inapungua darasani. Nikifungua kitabu na kuona wewe, naona tabasamu lako na sura yako inalong'ara kama jua linalochomoza. Nakupenda.
Nakupenda pia Kai.
Mboni zangu haziamini, uwepo wako ni matatani. Hey. Nikueleze hisi.
Hata yule asali yangu asali kageuka shupeli asali, kisa hali yangu moshwali ndo ilofanya pote. Ile funguo yangu si ndo mlango wangu. Seven.
Ah, baba huyo.
Shikamoo mama.
Marahaba. Vipi, umefanya usajili?
Ndiyo, na tayari wenzangu wameshaanza kozi, hivyo nilikuwa naomba uongee na Mshua kuhusiana na hela ya ada.
Usijali mtoto wangu, nitaongea naye, na kwa bahati nzuri yuko chumbani, ngoja nikaongea naye. Sawa mtoto wangu? Sawa. Unaonekana leo umechoka kijana wangu.
Nimechoka sana, subiri nikusaidie.
Pole pole.
Mume wangu, Abby tayari ameshafanya usaili. Kwa hiyo kinachotakiwa ni ada ya chuo.
Aha. Ina maana babake hajui au kumfahamisha hilo?
Hata akijua, najua hana uwezo wa kumlipia ada ya chuo. Lakini mume wangu, uliniahidi utamlipia.
Sasa hivi nina mambo mengi kama unavyoona, nimetoka kumlipia Tashi ada ya chuo na nilitegemea baba yake Abby atawajibika kwa sababu hilo sio jukumu langu. Yaani anakaa, analala na anakula bure. Huo ni msaada tosha.
Najua hilo mume wangu, lakini kumbuka yule ni mtoto wangu. Mtoto wangu wa damu, damu yangu mimi mume wangu. Tafadhali mume wangu, please, naomba unisaidie. Saidie mtoto wangu.
Riziki mafungu saba, la kwangu linapungua, mbona nachezeshwa
Vumilia ya masimango Abby, vumilia.
mkeka unaungua. Ugumu wa maisha unanifanya sioni mwanga mbele, nakosa msaada, magumu yananifanya mie sielewi, sielewi mwenzenu. Hata yule asali yangu asali kageuka shubili asali, kisa hali yangu moshwali.
Abby mtoto wangu, kila kitu kitakaa sawa babangu. Piga moyo konde. Sawa mwanangu? Wasikia mtoto wangu?
Sawa mama.
Unajua ilikuwa kama siara hivi.
Yaani wewe mtu mbadi sana. Mwenzenu amefumaniwa.
Nani tena?
Unafikiri ni nani mwingine kama sio Kai?
Kama kawaida yako mwandishi wa habari. Haya, tupe taarifa.
Mimi lazima niwape habari, na muda si mrefu kuna kitimtim kinaenda kutokea. Naweza nikasema bomu linaenda kulipuka. So kila mtu aandae kamera zake oni.
Nacheka kwa dharau. Cheers guys. Oh. Guys, leo nimeenjoy sana.
Ila wewe mbaya.
Kissing me, I kiss you baby, kiss you, I kiss you, kissing me, I kiss you, kiss you, I kiss you.
Baby, vipi? Mbona umejitenga?
Can you imagine Kai amenicheat na lecturer Maina?
What?
Ninayo mengi ya kuwasimulia, siwezi yachora chini.
Sorry baby.
Maisha yangu hayaelezeki, sina matumaini tena juu ya hii dunia. Wale wote nilowapatia moyo wakaulaluo bila huruma. Tumaini langu ni wewe pekee, Mungu wangu.
So
Mboni zangu haziamini.
Mahusiano yangu mimi na wewe yalishatoka jana. Unasubutu vipi kumkumbatia mwanamke ambaye sio kwako?
Sophie, umepata wapi ujasiri wa kunipiga kikofi mimi mpenzi wako? Alafu haya mambo si yanazungumzika tu. Hata kama nipo na Madam Maina, hiyo haimaanishi kama mimi sikupendi. Sophie, nakupenda sana. Wewe ndio mwanamke pekee uliuteka moyo wangu. Naomba basi unielewe kwenye hilo. Sasa tunakaa hapa tunapigana makofi hadharani, sikuzalilishana huku Sophie.
Sikiza nikwambie Kai. Kama mapenzi ndio hivi, kampende mama yako.
What?
Kaka, ugomvi huwa usuluhishi matatizo. Na hichi kibao ambacho nataka kumpiga huyu mwanamke haimaanishi ndio kingeleta maelewano. Zungumza naye tu taratibu, naamini atakuelewa.
Wewe kama nani unaongea hivyo? Ha? Kwa mamlaka gani uliokuwa nayo? Oi bro. Oi. Ha? Wewe. Kwani huyu ni nani? Sophie.
Mboni zangu haziamini, uwepo wako ni matatani. Hey. Nikueleze hisia zangu, wenda ukalewa. Sina uwezo wa kubadili ukweli huu mtamu. Oh, sauti yako hujirudia damu damu.
Unajua mazingira sio salama. Sasa kwa nini unataka tukane hapa ti?
Nilikumisi, hivyo nikaona bora nikuone mara moja.
Sawa, ila kuwa makini. Unajua sipendelei skendo.
Bana, hapa chuoni hakuna mtoto.
Lecture Daniel, saa mzee wa toto mbaya wewe.
Shit. Huyu mwandishi ashatuona tayari.
Ni harusi si harusi.
Sasa ulikuwa umeshamuita lecture. Hiyo saa yani? Alafu na kujua ulivyo mwandishi wa habari hapa chuoni. Ole wako. Hizi taarifa nizisikie popote.
T, mimi siwezi kumwambia mtu yoyote yule kwa sababu mimi ni mtu mzima. Lecture Daniel, I'm sorry. I'm so sorry. Na shida ya shilingi 10,000. Sijui unaweza ukanisaidia kama utojali.
Sawa.
Hakuna kumpa hata 100. Afu wewe jichenge hapa.
No, wacha nimpe. Maana tusipompa huyu, la sivyo tutaenda kuropoka.
Lecture anajua formula sana huyu. Yaani mpaka la. Mmependeza. Teacher, acha niende toilet kidogo.
Nyie ndo mnamzoesha huyu hii tabia.
T, nilishakwambia sipendi skendo. Na ndio maana hata masani yetu sitaki yajulikane.
Lakini babe, mimi sioni haja wewe kuwa muoga. Cha kwanza hujaoa. Cha pili hakuna mtoto hapa chuoni.
Sawa, ila nishakwambia sipendi tu.
Yamekuja makasiliko, uso umetahaha. Mnaletwa chuo mje kusoma, mnahangaika na mapenzi. Ah, this is a game of love.
Kissing me, I kiss you baby, kissing you, I kissing you, kissing me, I kiss you, kiss you, I kiss you.
Everything is okay. So welcome.
Thank you.
Ni matumaini yangu sitokuja kuona wala kusikia kitu chochote kibaya kutoka kwako. Hivyo inatakiwa ufate kilichokuleta.
Sawa, nimekuelewa. Nitalizingatia hilo.
Jambo lingine ni
Acha umbea, wewe mtoto wa kiume, alafu watu wa kike. Unasikiza mambo yao ya nini? Unamwangalia nani? Macho kama ndugu.
I hope siku ya jana kila mtu alienjoy, right?
Sio kuenjoy tu, na drama ndani yake.
Leo tutachukua topic ya communication theory. Karibu.
Samahani madam. Principal ameniambia niingie katika darasa hili.
Unachukua journalism?
Yes.
Okay. What is your name?
My name is Abby.
Okay. Class, we will be with him. So let us give him a partnership. Are we together?
Yes, together.
Abby, go and take your seat.
Thank you, madam.
Mambo.
Poa.
Mambo bonge maeleni.
Poa. Huyu jamaa amenizingua sana. Nina hasira naye kinyama.
Ni mtoto wa mamangu wa kambo, lakini mimi na yeye kama maji na mafuta.
Oh. Kumbe. Basi subiri, tutamnyoosha.
Class, I hope you all have completed what I give you.
Yes. Kiss me, I kiss you baby, kiss you, I kiss you, kiss me, I kiss you, kiss you, I kiss you.
Nimekuangaza kule madarasani, sikukuona, kumbe umeshatoka.
Sema shida yako.
Nilihitaji tuongozane. Si unaelekea nyumbani au?
Nisikilize kijana, tena unisikilize kwa makini. Kaa mbali na maisha yangu, tena balance shobo.
Lakini Tashi,
nimeshamaliza.
Maisha hayazeki, kuna kupanda na kushuka, sina hamu.
Tabasamu halipo nikikutazama usoni.
Baby now, baby now, niambie ukweli, usinidanganye, utanivunja nguvu za mapenzi.
Pole, nikushtua.
Wala usijali.
Ah, vipi? Ulikuwa unaenda wapi? Kwenu, kwako, whatever, yani ulikuwa unaenda wapi?
Naelekea nyumbani.
Mimi pia naenda nyumbani. Kama ni njia hii, kama hutojali tuongozane.
Sawa.
Sawa, asante. Ila kuna mahali nataka tupitie mara moja.
Wapi? Na kwa nini?
Hamna, usijali tu. Sitochukua muda wako.
Fine.
Haya.
Mboni zangu haziamini, uwepo wako ni matatani. Hey. Nikueleze hisia zangu, wenda ukalewa. Sina uwezo wa kubadili ukweli huu mtamu. Oh.
Nadhani imefika muda maalum kabisa wa kula, kisha ndo nile. Wow, my beautiful wife, umependeza.
Yes, husband. Tena bila kuchelewa, labda nikuulize, utakula ndo ule au ule ndo utakula?
Nikilia, nikiumia, kwenye furaha, uwe wa furaha, tunapendana. Rafiki yangu, ndugu yangu, ni wewe, nimekupenda kweli kweli, kwenye milima na mabonde tumepita pamoja,